Ni kwenye kata ya Ganako katika wilaya ya Karatu mkoani Arusha anapoishi mzee anayefahamika kwa jina la Yosia Mankala, ambapo eneo hilo ameishi kwa zaidi ya miaka 20 mpaka hivi sasa. Eneo hilo alipewa mzee huyo aishi wakati akifanya kazi kama mlinzi wa Lutheran Estate, ambapo mzee huyo kwa sasa hivi anatakiwa kuondoka yeye pamoja na familia yake baada ya wahusika wa eneo hilo kumwamuru mzee huyo aondoke mara baada ya kushindwa kesi mahakamani. Mzee huyo anasema yupo tayari kuhama katika eneo hilo, lakini anachoomba ni kupewa stahiki zake zote zinazohitajika ili aweze kuondoka katika eneo hilo.
Yosia Mankala wa Kambi Nyoka, mwaka wa 90 mpaka 95 ndio tulianza, tulikosa kazi. Kwa hiyo hakuna mara tulifanya kazi miaka 10, malipo ikawa hakuna malipo, hakuna cha lifu, hakuna cha overtime. Eneo hii aliyetupa hiyo eneo ni wao wenyewe ndio. Maana sijalipwa kiuno mgongo miaka niliyofanya kazi, na hiyo ndani ya hiyo miaka 10 tuliyofanya kazi, 11 tuliyofanya kazi, hakuna malipo sahihi, hakuna overtime, hakuna lifu, kwa sababu kazi yetu ni masaa ngapi? Unaanza jioni mpaka asubuhi, masaa 10, masaa 12.
Mimi naitwa Yohani Yosia, kijana wa Mzee Yosia, Mzee Yosia Mankala. Tuka na kanisa kaandika notes ya kuondoka, ilikuwa tuondoke 2008. Tukajaribu kufungua kesi ya madai ya kudai stahiki za mzee, na kwamba na kutoka, kesi ikaendeshwa zaidi ya miaka 10. Baada ya hapo wakasema kanisa imeshinda, mzee aondoke. Na baada ya hapo wakasema tarehe 2 tuondoke ya mwezi wa 7 2008, 2022. Baada ya hapo mpaka sasa hivi wanasema tuondoke kwenye eneo la Lutheran. Tunataka mzee apewe stahiki zake, haki zake zote, ndipo atakubaliana na kuondoka, yani kujitoa kwenye eneo la Lutheran hapa.
Mzee aliingia.
Mzee alikuja kama mfanyakazi na wao ndio waliomchukua kuwa mlinzi wa usiku. Alianza mwaka 1974 mpaka 96 ndio alisimamishwa. Baada ya hapo wakasimamishwa, wakapewa hiyo 2,100,000, nikaja kulipwa ile 2,100,000. Na baada ya hapo, kwa sababu mzee hajasoma, hajajua mambo ya malipo, kitu ambacho sio sahihi.
Mzee ana watoto wangapi?
Mzee ana watoto 6,
Amewazaa wapi?
amezaa ndani ya shamba hili la Lutheran na alipewa na kanisa.
Baada ya malalamiko hayo, Ayo TV pamoja na MillardAyo.com ilimtafuta katibu mkuu wa Dayosisi ya Kaskazini, Injinia Zebadia Moshi, ambapo yeye alisema hana taarifa kuhusiana na mzee huyo kuhama na ataendelea kufuatilia kwa uongozi uliopita ili kuweza kufahamu kiundani kuhusiana na taarifa hizo.
Nasema ni jambo lilifanyika kabla sijaingia ofisini, labda walionitangulia ndio wanaweza kulijua vizuri.